Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia kufika siku hii ya leo, siku ambayo ni adhimu kabisa, siku ambayo tumempata mgeni ambaye pia ni adhimu kwetu kwa kuja kutembelea kuona SMV ni kina nani, wako wapi, wanafanya nini, na kwa kuwa pia amekuwa ni mdau wetu mkubwa sana. Kwa hiyo leo tunashukuru sana kwa kufika kwake. Sheikh, tunakushukuru sana, karibu sana katika taasisi yetu ya SMV. Na kama ambavyo mnavyojua, mwaka huu mwaka 2022 ni mwaka ambao SMV Health Center inatimiza miaka 10. Kwa hiyo tuko katika miaka 10 ya kusherehekea uwepo wa kituo chetu cha kwanza kabisa cha tiba za Kiislamu kinaitwa SMV Health Center ambacho kipo hapa Ilala, na mimi mzungumzaji naitwa Dr. Mwimbe Juma ambaye ni katibu mtendaji wa taasisi hii ya SMV, yani Sunshine Muslim Volunteers. Kwa hiyo niwakaribisheni wanahabari nyote kwa uitikio wenu, kwa kuja kwenu, kuja kushiriki na sisi ili tuweze kuwahabarisha wananchi kuhusiana na uwepo wetu sisi kama SMV na ujio wa shekhe katika kituo chetu. Tunataraji kwamba mtakuwa mmetembea na mmejionea na mtakuwa angalau mmepata picha ya nini SMV na kile ambacho tunachokifanya kwa hivi sasa. Kwa hiyo karibuni, karibuni sana. Na sasa nimkaribishe shekhe kwa kuwa yeye ndio mzungumzaji mkuu kwa siku hii ya leo, aweze kuzungumza japo mawili matatu, alafu baada ya hapo tutaangalia kama kuna mwingine anaweza akachangia naye pia akachangia. Karibuni sana.
Rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Ndugu waandishi, ndugu wa Tanzania, leo ni tarehe 11 mwezi wa 6 mwaka huu 2022. Tuko ndani ya jengo la SMV Health Center liliopo hapa Ilala, maeneo ya Bungoni. Binafsi kama kiongozi mkurugenzi mkuu wa taasisi ya Al-Hikma Foundation, nimeamua kufanya ziara kuja kutembelea kituo hiki cha afya cha SMV kwa ajili ya kuja kukiona vizuri, maana SMV niliyokuwa naijua mimi ni ile iliyokuwa pale mtaa wa Kigoma na Bukoba hapa hapa Ilala. Tangia kituo kihame sijajaliwa kuja kufanya matembezi. Hakika leo nimefurahi sana kuona kwamba katika kuhama kwa SMV wamejaliwa kupata jengo kubwa la ghorofa 4 ambalo mashallah lipo barabarani kabisa, barabara ya Uhuru hapa hapa Ilala Bungoni. Mpenzi mtazamaji, Waislamu na Watanzania kwa ujumla, ningelipenda niwakumbushe mnamo tarehe 17 mwezi wa 4 mwaka huu 2022, kwa niaba ya taasisi ya Al-Hikma Foundation ndani ya uwanja wa Mkapa katika mashindano makubwa zaidi ya Qur'ani tukufu barani Afrika, nilisimama kwa niaba ya taasisi ya Al-Hikma Foundation na kutangaza hadharani kuwa taasisi ya Al-Hikma Foundation kupitia mashindano haya ya 22 tumependa kutoa huduma ya kijamii kwa akina mama 100 ambao ni wajawazito na gharama zao za kujifungua Al-Hikma Foundation tutazibeba kwa 100%. Na tukachagua SMV Health Center ndiyo kituo ambacho tumekielekeza wajawazito 100 wa Kitanzania wenye hali duni wasiomudu gharama za kujifungua waje katika SMV Health Center. Kwa nini tumechagua SMV Health Center? Tumechagua SMV kwa sababu Ni kituo cha afya kinachodili na akina mama na watoto. Hii maana yake mjamzito akija hapa kujifungua, moja kwa moja atakutana na madaktari, wauguzi, wakunga ambao ni akina mama wenzao. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, napenda nikuhakikishie ya kuwa taasisi ya Al-Hikma Foundation ikiahidi inatimiza kwa idhini ya Allah. Hatukuongea kwa bahati mbaya, tumeongea hali ya kuwa tumejipanga, na ndio maana leo tena tumerudi tarehe 11 mwezi wa 6 mwaka huu 2022 kuendelea kuwakumbusha Watanzania juu ya ofa yetu, kwa sababu muitikio kidogo umekuwa ni hafifu. Tarehe 18 siku ya pili, siku ya Jumatatu, walikuja akina mama takriban 40 mpaka 50 kuitikia wito wetu. Watu walijaa hapa, lakini kutokana na vigezo na masharti tulivyoviweka, wote hawa walijikuta pengine vigezo na masharti havijatimizwa na wao. Alhamdulillah, mpaka sasa wanawake wajawazito waliotimiza masharti na vigezo vyetu ni akina mama ngapi, dokta?
24,
Akina mama 24, na tayari mmoja amekwisha jifungua mtoto wa kiume hapa hapa katika kituo cha SMV. Kwa hiyo 24 jamani, ukitoa 100, 100 ukitoa 24, wanaobakia takriban
76.
76. Hao waliosalia ni wengi. Tunataka msitunyime thawabu. Njoeni musikilize masharti na vigezo tulivyoviweka. Yani zoezi hili laiti tungelisema ni holela, halina utaratibu wowote, watu wangejaa mabilioni na wasingeweza kuhudumiwa, na hakuna jambo ambalo halina utaratibu, ndugu zangu. Kwa hiyo kama Sheikh Kishki na kama mkurugenzi mkuu wa taasisi Al-Hikma Foundation na mwenyekiti wa mashindano ya Afrika ya Qur'ani tukufu, nimerudi tena kuambia jamani, tuko serious. Lengo letu kusaidia jamii ya Kitanzania pasina kuangalia dini wala itikadi wala rangi wala kabila. Katika suala hili la kijamii, suala la kusaidia kina mama wajawazito, Uislamu unatuambia hatupaswi kuangalia dini. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania, njoeni tena katika kituo hiki cha SMV. Al-Hikma Foundation imetoa ofa kwa akina mama 100 ambao ni wajawazito, gharama zao za kujifungua chini ya usimamizi wa madaktari bingwa akina mama wenzao, basi Al-Hikma ndiyo tumesema tunabeba. Baada ya kusema hayo, nitumie fursa hii kuipongeza kituo cha SMV kwa kufikisha miaka 10 tangia kianzishwe. Na niseme ya kuwa ndugu wa Tanzania, SMV binafsi ninaipenda na ninaijua, na ndio maana ilipokuwa katika mtaa wa Kigoma na Bukoba hapa hapa Ilala, mara kadhaa nimeweza kutembelea na hata familia yangu kuwaleta kwa ajili ya matibabu mbalimbali. Hivyo basi, wito wangu, tulete familia zetu, akina mama wajawazito na hata wasiokuwa wajawazito. SMV inatibia takriban magonjwa mbalimbali, ili akina mama wapate stara, wapate kustirika, wakichekiwa, wakitibiwa, wakiambiwa hebu vua baibui, waambiwe na akina mama wenzao. Wanaume wenye wivu, huu ndo wakati sasa wa kuleta wake zetu katika kituo hiki cha SMV. Ama ikiwa utaridhia mke wako kushikwa shikwa na mwanaume mwenzio, basi hii inakula kwako na ni hasara kwako. Baada ya kusema hayo, niseme tuna masharti na vigezo. Naomba nimpe katibu wa SMV, yeye na wenzake watusomee masharti Taratibu na vigezo tulivyoweka, ili atakayetusikia sasa ajue kwamba haya masharti tunaweza tukayamudu kwa namna moja ama nyingine. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama ambavyo Shekhe ametoka kuzungumza, kwanza tumshukuru sana kwa maneno yake mazuri ya kutupa faraja. Lakini niseme tu kwamba masharti au vigezo ambavyo tumeviweka ni vya kibinadamu katika kujaribu tu kuangalia ni namna gani ambavyo tunaweza tuka control yupi ambaye anayeweza kuja kuhudumiwa, kwa sababu tunajua ukiweka vitu ambavyo havina control mechanism mara nyingi sana huwa wanaweza wakaingia wale ambao hata sio. Kwa hiyo tukaamua kuweka hivi vigezo. Ni vigezo ambavyo ni rahisi sana. Cha kwanza ambacho ni kikubwa ni either huyu mwanamke ambaye atakayekuja kwanza awe ni mjamzito, lakini baada ya kuwa mjamzito awe ni maskini au fukara, yani kwa maana asiyejiweza au asiyekuwa na uwezo. Lakini kitu kingine ni mtu ambaye, mwanamke ambaye atakuja na barua kutoka kwa kiongozi wake maeneo anakoishi. Tuna prefer sana mtu aje na barua either ya imam au ya serikali ya mtaa wake, ikimuonyesha, ikimthibitisha kama kweli huyu mtu ana uhitaji na anaweza kapata hii huduma ambayo inatolewa sasa hivi. Lakini pia kigezo kingine ni kwamba huyu mwanamke tunahitaji mwanamke aliye katika ndoa. Tunafahamu ndoa zipo za aina nyingi, kuna ndoa ya kiserikali, kuna ndoa za msikitini, kuna ndoa za kanisani. Zote hizi zinakubalika. As far as utakuwa uko katika ndoa, tunakuruhusu. Hatuhitaji kuja mwanamke ambaye hayumo katika ndoa. Lakini kingine ambacho ni cha msingi, tungependa kuona wanawake ambao wanajifungua kawaida na si mwanamke ambaye tayari anajulikana kwamba yeye anajifungua kwa operation, kwa sababu gharama ya operation ni kubwa ukilinganisha na ile kujifungua kawaida. Kwa estimation tulizozifanya sisi, mtu akifanyiwa operation moja kwa hii program, akifanyiwa operation moja anakuwa amechukua huduma za kina mama watatu. Kwa hiyo na sisi tunahitaji tuwahudumie kina mama wengi iwezekanavyo. Kwa hiyo ndio maana tunahitaji tupate wanawake ambao wanakuja kujifungua kwa kawaida. Lakini iwapo huyu mama ambaye tayari anajulikana anajifungua kawaida, akawa wakati wa kujifungua kwake, wakati akiwa na uchungu, akapata kitu kinaitwa kwa mfano ile obstructed labor, yani akapata ugumu katika kujifungua, na madaktari wakamchunguza wakaona kwamba huyu hawezi kujifungua kwa kawaida, yani inampasa kufanyiwa operation, huyu ataingizwa kwenye operation. Kwa hiyo kama ni mama ambaye alikuwa anajulikana zamani anajifungua kawaida, lakini alipokuja hospitalini ikagundulika kwamba ni lazima afanyiwe operation, huyu atafanyiwa operation hapa hapa kwetu. Kwa hiyo hivi ni vigezo vichache ambavyo tumeviweka na tunawakaribisha sana watu waweze kuja, akina mama ambao ni wajawazito. Ni vigezo ambavyo vinawezekana kabisa mtu kuvifikia iwapo mtu huyu atakuwa na nia. Kwa hiyo kwa uchache kabisa niseme hayo. Pengine kama kutakuwa kuna maswali hapo baadaye tutakuja kuyajibu inshallah. Karibuni sana.
Na mpenzi mtazamaji, mwisho wa ofa hii ya Al-Hikma Foundation kwa akina mama wajawazito 100 ni pale watakapotimia hawa wanawake, lakini ni kuanzia mashindano yaliyopita mpaka mashindano yajayo. Kwa hii ndo mwisho wa ofa yetu. Nini maana yake? Maana yake ni ofa ya mwaka mmoja. Ina maana kina mama wakiwa wamesuasua kuja, mwisho wao ni mashindano yanayokuja insha Allah. Na ikiwa watamalizika ndani ya mwezi huu wa 6 2022, manake ofa pia imeishia hapa kwa sababu wamekwisha timia 100. Baada ya kusema hayo, pia Al-Hikma Foundation tuna utaratibu wa kila anajifungua kuja kuwaripotia kwamba sasa hivi ni mjamzito wa pili, ni watatu, ni wanne. Kwa hiyo Watanzania mtakapoona katika mitandao ya kijamii kwamba pamewekwa labda ni mwanamke wa kwanza kujifungua kwa ofa ya Al-Hikma Foundation, mwanamke wa tano, mwanamke wa 20, Msitafsiri vibaya labda kuwadhalilisha kina mama au pengine labda kutafuta kiki. Hapana, tunafanya hivyo ili dunia ione kwamba ahadi zetu tunaendelea kuzitimiza, kwa sababu tuliahidi hadharani. Hatutaki kuwapa watu maswali siku wakakaa vijiweni hivi, ile ofa ya Kishki vipi ile bwana, mbona hatujawahi kusikia lolote bwana. Hatutaki watu wapate madhambi, wadhanie dhana zilizo mbaya. Kwa hiyo tayari mmoja amekwisha rekodiwa, amekwisha tolewa katika mitandao, hali ya kuwa amejistiri, amejifunika, kukuthibitishia tu kwamba tukiahidi tunatimiza. Baada ya kusema hayo, tunakaribisha mlango wa maswali ikiwa kuna maswali. Naam, wakati waandishi wa habari wazalendo wa Kitanzania wanajipanga kuuliza maswali, nitumie fursa hii pia kama kiongozi wa taasisi Al-Hikma Foundation na mdau wa kituo hiki cha afya cha SMV, niwatangazie Waislamu na Watanzania wote kwa ujumla kwamba SMV Health Center imeandaa matembezi ya hisani ya akina mama katika jiji hili la Dar es Salaam. Matembezi haya yatakuwa tarehe 7 mwezi wa 8 mwaka huu 2022. SMV wanakusudia kufanya hivi kwa maana mbalimbali na kwa makusudio mbalimbali. Bado nitarejesha maiki kwa katibu na daktari wa SMV Dr. Mwimbe atuambie nini malengo ya matembezi haya. Jamani, ni matembezi ya akina mama. Watoeni wake zenu, dada zenu, mabinti zenu siku hiyo ndani, waungane na akina mama wenzao SMV kwa ajili ya matembezi, kwa sababu matembezi pia yana, licha kwamba matembezi yanatoa message, lakini pia yanasaidia kujenga mwili, lakini pia ni sehemu ya afya, kuchoma kidogo mafuta na kutoa jasho. Madaktari hawa wanatuambia ni jambo kubwa, ni jambo adhimu na ni jambo muhimu sana katika afya ya mtu. Dr. Mwimbe, naomba utuambie malengo ya matembezi haya. Nataka kusogeza kidogo.
Tumekaribishwa na shekhe katika matembezi haya ya kina mama. Ni matembezi ya hisani ambayo tumeyapa jina la Dar es Salaam Women Charity Walk, ambayo tunataraji yafanyike tarehe 7 ya mwezi wa 8 mwaka 2022 katika viwanja vya Green Park Oyster Bay, ambavyo ni maarufu kwa kwamba ni viwanja vya farasi. Matembezi ambayo pia yatapita katika daraja la Tanzanite Bridge kuelekea mpaka katika roundabout ya Aga Khan, kuzunguka kuja katika Selander Bridge na pita mpaka St. Peters, kuingia mpaka Coco Beach na kurudi katika viwanja vya farasi. Kwa hiyo ni matembezi ambayo ni akina mama pekee. Watembeaji ni akina mama na ni akina mama wote, yani wawe ambao ni Waislamu na sio kwa Waislamu. Kwa hiyo tunawakaribisha wote kuweza kushiriki. Lakini malengo, makusudio ya kuwepo kwa haya matembezi, kwanza ni katika kutimiza miaka 10 ya kuwepo wa SMV Health Center, lakini pia ni katika kutafuta pesa za kuweza kutanua huduma zetu kama SMV. Kama ambavyo waandishi wa habari imepita na kuangalia, hili jengo ni jengo la ghorofa 4, lakini maeneo ambayo yameweza kutumika ni ghorofa ya kwanza mpaka ya pili peke yake. Kwa hiyo kuna ghorofa ya tatu na ghorofa ya 4 ambayo haijaguswa kabisa. Kwa hiyo tunataka kutanua huduma zetu kufikia katika level ya hospitali. Sasa hivi tupo katika level ya kituo cha afya. Kwa hiyo tunahitaji kutoka katika level ya kituo cha afya kuja katika level ya hospitali. Kwa hiyo tunahitaji wananchi waweze kuchangia, waweze kushiriki katika matembezi haya ili tuweze kufanikisha hii azma yetu. Na katika kuchangia haya tunasema kwamba mwanamke ambaye atakayeweza kuchangia kutembea umbali wa kilomita 5, huyu tunamwambia atachangia shilingi 25,000. Yule ambaye atakayokuwa na uwezo wa kutembea kilomita 10 anaweza akachangia shilingi 30,000, hata ziada ya hapo. Lakini kuna wale ambao watakahitaji kutembea kama VIP, hawa tunawaambia wanaweza kalipia shilingi 150,000. Lakini katika haya tunakaribisha sana makampuni, watu, mataasisi ya kutoa udhamini Katika maeneo tofauti tofauti ili kuchangia huu mfuko ambao tunautafuta wa kuweza kupata vifaa vya kuingiza katika kituo chetu hiki cha SMV. Kwa hiyo zinatoka mabango, tunatoa mabango mengi sasa hivi. Ukiangalia kuna posters nyingi zinatoka ambazo zinaonyesha namna gani ya kujisajili. Kwa hiyo tunaomba watu wawe hadhiri, waweze kuangalia katika mitandao mingi ya kijamii au kulipia sehemu tofauti tofauti. Tunaweza tukalipia Selcom, tunaweza tukalipia kwa simu zetu za kawaida na ni rahisi kabisa. Kwa hiyo ukipata kile kiposta inakuwa ni rahisi sana kwako wewe kuweza kujisajili. Kwa hiyo kwa kifupi kabisa, haya ni matembezi ambayo tumeandaa kwa ajili ya kina mama kuja kushiriki nasi katika kuendeleza hizi kheri hapa duniani. Shukran.